BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online System Mr. Orange, tena kwenye mic tunazidi kuleta update ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unashauriwa kusubscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi, kwa sababu kila wakati utakuwa unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online, ambao kila wakati inazidi kuletea update za kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Ongezeko la bei la bidhaa tena Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kwenda na kupanda. Beni yakumbwa na mawimbi la uhalifu baada ya uchukuaji wa M23 katika jiji la Goma. Kuna haya na mengineyo kwenye update yetu ya leo. Kuwa nasi ufahamu yanayojiri kwenye update za leo. Kongo inaendelea kukabiliwa na hali ya kibinadamu inayoelezwa na wachambuzi kama mbaya na ya kutisha kufuatia kupanda kwa kasi na bila kifani kwa bei za bidhaa muhimu za chakula katika soko. Kwa mujibu wa taarifa rasmi zilizotolewa na LISCO, yaani chama cha watetezi wa haki za walaji nchini humo, hali ya maisha ya wananchi imezidi kuwa ngumu kwa sababu wananchi wengi hawawezi tena kumudu gharama za vyakula vya msingi vinavyohitajika kila siku. Kwa mujibu wa Serge Mbuya Kilobo, rais wa LISCO, tatizo hili limegeuka kuwa janga la kitaifa linalotishia moja kwa moja usalama wa chakula na ustawi wa jamii ya Kongo kwa ujumla. Anaeleza kwamba ongezeko la bei za bidhaa kama vile mchele, mahindi, miogo, mboga na matunda limepelekea familia nyingi kutumia sehemu kubwa ya kipato chao kidogo kulipia chakula pekee na hivyo kukosa uwezo wa kuhudumia mahitaji mengine ya lazima kama vile afya, elimu pamoja na malazi. Aidha, kwa mujibu wa LISCO, ongezeko hili la bei linatokana na mchanganyiko wa sababu za kiuchumi, kisiasa na hata kimazingira. Sababu hizo ni pamoja na hali tete ya kiusalama inayosababisha usumbufu katika usafirishaji wa bidhaa, mfumuko wa bei unaongezeka kila mwezi, pamoja na hatari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoharibu mavuno katika maeneo mengi ya vijijini. Hali hii imesababisha hatari mbaya kwa wananchi, huku watoto wadogo wakiwa miongoni mwa waathirika wakuu. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, idadi ya watoto wanaokumbwa na utapiamlo imeongezeka kwa kasi ya kutisha, hali inayoweza kuathiri kwa muda mrefu maendeleo yao ya kimwili na kiakili. Rais wa LISCO ametoa mwito kwa dharura kwa serikali ya Kinshasa pamoja na washirika wa kimataifa na maendeleo kushirikiana katika kutafuta suluhu za haraka na endelevu ili kuokoa maisha ya mamilioni ya wananchi wa Kongo wanaoishi katika hali ya hatari ya njaa. Aidha, wamesisitiza kwamba endapo hatua za haraka zitachukuliwa, taifa hilo litaingia kwenye mgogoro wa kibinadamu wenye sura kubwa zaidi ya dharura ya madharura makubwa kwa ustawi wa wananchi wake. Kwa sasa wananchi wengi wameendelea kuonesha hali ya hofu na ya wasiwasi, huku wakieleza wazi kwamba kipato chao hakilingani kabisa na mahitaji ya kila siku ya chakula. Wengine wamekiri kwamba mara nyingi hulazimika kuruka mlo mmoja au miwili kwa siku, hali inayozidisha mateso na kuvunja nguvu za familia nyingi. Kwa hivyo mgogoro huu wa chakula nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatajwa kuwa kengele ya tahadhari sio tu kwa serikali ya taifa hilo bali pia kwa jamii ya kimataifa, hususan mashirika ya kibinadamu yanashughulika na masuala ya chakula na maendeleo ya kijamii. Hali hii inabaki kuwa mtihani mkubwa kwa serikali ya Kinshasa. Je, itachukua hatua za haraka na thabiti kuokoa maisha ya wananchi wake au itaacha raia wake kuendelea kutaabika katika mateso ya njaa na umaskini? Beni. Tukiendelea kufuatilia kwa karibu mwelekeo wa hali ya usalama mashariki mwa Kongo, taarifa mpya zinaonyesha kuibuka kwa wimbi jipya la uhalifu linalozidi kutishia usalama na maisha ya raia katika mji wa Beni.
Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama na mashirika ya kiraia, hali hii imechochewa moja kwa moja na uchukuaji wa jiji la Goma na wapiganaji wa muungano wa AFC pamoja na M23, hatua iliyosababisha makao ya taasisi za mkoa kuhamishwa kutoka Goma hadi maeneo mengine. Tangu mwanzoni mwa mwezi Aprili mwaka 2025, hali ya uhalifu imekuwa ikipanda kwa kasi kubwa katika Beni, hali ambayo wachambuzi wanasema ni kama urithi mbaya kutoka Goma. Katika kipindi hicho, vitendo vya uporaji kwa kutumia silaha, mauaji ya kikatili pamoja na vitendo vya utekaji nyara vimeongezeka kwa kiwango cha kutisha. Kwa mujibu wa mashahidi na wakazi wa eneo hilo, visa vya uporaji wa kutumia bunduki, mashambulizi ya risasi hovyo mitaani na mashambulizi ya majambazi yamekuwa tukio la karibu kila siku. Wakati wengi sasa wanaishi kwa hofu kubwa, wakihofia kutoka majumbani mwao baada ya giza, huku maeneo kadhaa ya kibiashara yakifungwa mapema kutokana na kuongezeka kwa hatari ya mashambulizi. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kwamba kutawanyika kwa vikundi vya uhalifu kutoka Goma hadi Beni kumefungua ukurasa mpya wa changamoto, hasa kwa kuwa Beni tayari imekuwa na historia ya changamoto za kiusalama kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya makundi ya waasi pamoja na magaidi wa ADF. Aidha, viongozi wa kijamii na wa dini katika eneo hilo wametoa mwito wa dharura kwa serikali kuu ya Kinshasa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kuongeza nguvu na mikakati madhubuti ya kukabiliana na wimbi hili la uhalifu. Wanasisitiza kuwa raia wa kawaida ndio wanaolipa gharama kubwa zaidi ya hali hii, huku maisha ya kila siku yakizidi kuwa ya wasiwasi na hofu. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa Beni wamesema wazi kwamba hawaoni tena tofauti kati ya mchana na usiku, kwani vitisho vya silaha na mashambulizi vinaweza kutokea wakati wowote. Wengi wamelazimika kubadilisha kabisa mfumo wao wa maisha, kuacha shughuli za jioni na kuepuka matembezi ya usiku, jambo linalozorotesha uchumi wa familia na jamii kwa ujumla. Wadadisi wa masuala ya kijamii na kisiasa wanasema kwamba iwapo serikali haitachukua hatua za haraka, hali hii inaweza kusababisha kuzorota zaidi kwa uthabiti wa kijamii, kupotea kwa imani ya wananchi kwa taasisi za dola na kuendeleza ukosefu wa amani mashariki mwa Kongo. Kwa sasa macho yote ya wananchi na jamii ya kimataifa yameelekezwa kwa serikali ya Kinshasa. Je, itafanikiwa kudhibiti ongezeko hilo la uhalifu au itaacha hali ya taharuki na hofu kuendelea kuenea miongoni mwa raia wa Kongo? Mwisho wa taarifa kutoka hapa hapa BMP TV Online. Ulikuwa nami Seth Mr Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema tukikuletea update ambazo zinazidi kufahamisha matukio muhimu kutoka duniani kwa ujumla. Bila kusahau, usisahau kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.